Na mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Kama kawaida, tunakuletea taarifa mbalimbali za kijamii, siasa pamoja na uchumi. Mimi naitwa Jumaidi, karibu sana, ambapo wanawake wanaotaka kufanya upasuaji wa kuboresha maumbile yao ikiwemo kutolewa mafuta tumboni ama tummy tuck na kuwekewa katika mapaja na maeneo mengine ya mwili wameshauriwa kumaliza kuzaa kwanza kabla ya kukimbilia katika huduma hiyo. Hayo yamesemwa na daktari bingwa wa magonjwa ya kurekebisha na sanifu Edward Wai kutoka hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam katika mahojiano aliyofanya na gazeti la Habari Leo. Amesema CCBRT wanatoa huduma hiyo kwa mama ambaye hahitaji kubeba tena ujauzito. Hapa nikimnukuu dokta huyo amesema, mwanamke ambaye hahitaji tena kuzaa ndiyo tunamkubali na kumfanyia upasuaji kwa ajili ya kupunguza tumbo ama tummy tuck. Hatutarajii tena aje kubeba ujauzito, amesema na kuongeza katika taarifa hiyo. Ameongeza akisema kwamba ukishafanya tummy tuck ni ngumu kubeba ujauzito kwa kuwa nafasi ya tumbo litakuwa ni ndogo, hivyo itakuwa ni changamoto kubwa. Aidha amesema hata wanawake wanaokwenda kufanya usanifu wa matiti ama yawe makubwa au madogo, nao wawe wamemaliza zoezi la kunyonyesha. Nikimnukuu anasema, mama anayehitaji kupunguza maziwa yake tunashauri awe amemaliza kunyonyesha, yaani kwamba hana mpango wa kuzaa tena. Hayo tutamkubalia na kumfanyia upasuaji sanifu. Ameendelea kwa kusema kwamba tunavyofanya upasuaji wa kuboresha matiti tunapunguza kiasi kikubwa cha vichocheo vya kuzalisha maziwa, hivyo zikiwa zimepunguzwa kwa kiasi kikubwa, tunatarajia kwamba kama amepata ujauzito upo uwezekano mdogo sana wa kuzalisha maziwa, na ndio maana tunashauri awe amemaliza zoezi la kuzaa, amesisitiza bingwa huyo kutoka hospitali ya CCBRT Dr. Edward Wai akitoa ushauri wake kwa wanawake ambao wanataka kufanya upasuaji wa maungo yao mbalimbali ya mwili ikiwamo maziwa pamoja na maumbile mengine hasa katika maeneo ya mapaja. Hii ni taarifa kutoka gazeti la Habari Leo nikinukuu, lakini shukran sana kwa taarifa hiyo kutoka katika gazeti hilo. Hapa ni PMTV Habari, mimi naitwa Jumaidi, ripota wako mpaka wakati mwingine, kwa heri.